Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kukiachilia katika siku hii ya leo. Lengo na makusudi tuweze kujifunza neno la Mungu. Sasa leo tena Mungu ameweza kutupa kibali, ameweza kutupa nafasi, pia ameweza kuachilia tena somo ambalo tuweze kujifunza, litutoe sehemu na kutupeleka sehemu nyingine. Kila siku nakwambia kuwa mvumilivu, usiangalie wingi wa dakika ukapishana na muujiza wako. Kwenye wingi wa dakika ndio kuna wingi wa muujiza wako. Sasa somo la leo linasema nini? Linasema ya kwamba namna ya kulinda moyo wako. Sasa huu moyo kuna namna ambayo inatakiwa uitengeneze uweze kuulinda moyo wako. Huu moyo wakati mwingine una mawazo mabaya, una vitu vingi vya ajabu ajabu ambavyo vinaweza vikakupeleka motoni, vinaweza vikakupeleka jehanamu. Sasa lazima huu moyo lazima upate mbinu au upate njia ya kuweza kuulinda huu moyo ili kusudi usije ukakupeleka sehemu mbaya. Watu wengi wameshindwa kulinda moyo wao, kulinda mioyo. Watu wengi wameshindwa kulinda mioyo yao, na hiyo mioyo wamejikuta wanadumbukia kwenye shimo la dhambi, kwenye shimo la giza, kwenye shimo la kila takataka zote kwa sababu ya moyo. Sasa leo nakupa namna ya kuweza kulinda moyo wako, usikupeleke sehemu mbaya, usikupeleke sehemu ya ajabu ajabu. Sasa tunaenda kulinda huu moyo. Ukisoma katika kitabu kile cha Mithali ile sura yake ya 4:23. Acha tuangalie, afu baadaye tutaenda sasa tukaanza na kipengele namba 1. Mungu anatuambia nini? Mungu anatuambia ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Yaani linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko ndo zitokako chemichemi za uzima. Yaani huu moyo unaweza kukupeleka sehemu mbaya, huu moyo unaweza kukupeleka sehemu nzuri. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Yaani uchunge sana huu moyo kuliko vitu vingine vyote uvilindavyo. Kuna vitu ambavyo unavilinda. Sasa ulinde pamoja na moyo wako. Yaani huu moyo uwekee mlinzi wa kuweza kukulinda ili usikupeleke sehemu mbaya. Maana huu moyo ndiko zitokako chemichemi za mafanikio yako, ndiko zitokako chemichemi za baraka zako, ndiko zitokako chemichemi za familia yako kukaa katika hali nzuri. Kwa hiyo linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Kwa hiyo Biblia inatusihi tuweze kulinda sana moyo kuliko vitu vingine hapa duniani. Kwa jinsi gani utakavyo au utaulinda moyo wako? Sasa tunaenda sasa kwenda kuangalia kipengele namba 1. Nitakuwa tunaachia kipengele namba moja moja tu yani. Kwa hiyo ili tuweze wote kuelewa vizuri. Kwa jinsi gani utaulinda moyo wako? Moyo wako utaulinda kwa kuzingatia haya mambo 8. Kwa kuna mambo 8 ambayo inatakiwa uzingatie ili moyo wako uweze kuulinda. Mambo 8 ni ya muhimu sana. Kwa hiyo nakuomba sana twende wote pamoja ili tuweze kufika katika sehemu ya 8. Leo tunaanza mwanzo, tutatembea hadi sehemu ya 8. Linda moyo wako. Namna ya kulinda moyo wako. Je, kuna nini ambacho kinatakiwa kiingie pale kiweze kulinda moyo wako na huo moyo uendelee kutoa chemichemi za uzima? Wameshindwa kulinda mioyo yao, umeshindwa kulinda moyo wako, ndiyo maana zinatoka sasa hivi chemichemi za mauti, zinatoka chemichemi za ajabu kwa sababu ya kutokulinda moyo wako. Sasa linda sana moyo wako. Kuna namna gani? Sasa tunaenda kuingia kipengele namba 1 kama unavyokiona kina Someka hapo kipengele chetu namba 1. Kinasemaje? Kinasema kama jinsi ilivyoandikwa hapo. Kinasema kwamba ili ulinde moyo wako, weka neno la Mungu kwa wingi moyoni mwako. Inasema hicho ni kipengele namba 1. Ili ulinde moyo wako, weka neno la Mungu kwa wingi moyoni mwako, kama unavyoona jinsi palivyoandikwa. Sasa ili moyo wako uweze kuulinda, basi neno la Mungu ndio kipengele namba 1. Neno la Mungu lazima liingie ndani yako, yaani kwa wingi. Ulimeze neno la Mungu kwa wingi kuliko vitu vyote. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vitu vingine katika kitabu kile cha Mithali ile sura yake ya 4 na ule mstari wake wa 23, linda moyo wako kuliko vitu vyote. Utaulindaje huu moyo? Huu moyo utaulinda kwa kuweka silaha ya neno la Mungu kwa wingi kuliko vitu vingine. Ukiweka neno la Mungu ndani ya moyo wako ni upanga tosha, wala hakuna kitu chochote kitakachoweza kukuyumbisha, kwa sababu tayari kuna silaha ambazo ni imara, na silaha ni neno la Mungu likae ndani yako. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa maana yake neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Hiyo ndo silaha ya kwanza ya kuweza kuulinda moyo wako. Kwa huu moyo tunaulinda kwa kutumia silaha ya neno la Mungu. Ukiwa umejaza neno la Mungu ndani ya moyo wako, hauwezi ukaja ukafanya kitu kiovu, kwa sababu ndani yako kuna silaha ambayo itakwambia hiki kitu unachotaka kukifanya kipo tofauti. Linakuwa linakuonya, linakuwa linakupa taarifa hilo neno uliloliweka ndani yako. Sasa watu wengi hawajaweka neno ndani yao, na ndio maana wanafanya vitu vya ajabu, kwa sababu ndani hakuna neno. Kwa silaha ya kwanza ya kuweza kuulinda moyo wako ni kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako kuliko vitu vingine. Inaposema linda moyo wako kuliko vitu vingine, utawezaje kulinda moyo wako? Utaweza kulinda moyo kwa kuzungusha neno la Mungu ndani yako. Kwa uzingatia sana kitu hiki. Hiki ndio kitu cha kwanza, kwamba moyo wako unalindwa kwa neno la Mungu. Haulindwi kwa vitu vingine, haulindwi kwa makorokoro mengine, haulindwi kwa kuwaza fedha, haulindwi huo moyo kwa kuwaza sijui fahari gani, sijui utajiri gani. Unalindwa moyo kwa kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Kwa hiyo ukiwa na neno kwa wingi ndani yako, elewa ya kwamba umebeba silaha ambayo ni sahihi, umebeba silaha ambayo adui hawezi kutetemesha, umebeba silaha ambayo ni imara, wala hakuna mtu mwingine atakayekuja kukuondoa au kukupa presha yeyote, kwa sababu ndani yako una neno. Sasa wengi tunayumbishwa kwa sababu tunayumbishwa, hii mioyo inayumbishwa kwa sababu hatuna silaha, kwa sababu neno la Mungu halipo ndani yetu. Nitakuandikia mistari kadhaa, nitakuandikia pamoja na vitabu, maana kidogo ili somo lina vitabu vingi sana. Kwa hiyo nitakuwa nakuandikia tu baadhi, lakini pia nitakuwa nakuandikia vitabu ili ukipata muda na wewe utaenda kujisomea. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wake wa 11, acha tupaangalie. Zaburi 119, Zaburi 119 na ule mstari wake wa 11, Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kumbe neno likikaa ndani yangu, neno la Mungu likikaa ndani yangu, pia linanizuia mimi nisifanye dhambi, kwa sababu linakuwa linanipa taarifa au linanionya kuhusiana na kitu ninachokifanya kwamba hakipo sahihi. Kwa neno la Mungu kama nimeweza kuliweka ndani yangu, hili neno la Mungu ndiyo silaha au ndo taarifa ya kwanza ya kuniambia hiki unachokifanya hakipo sahihi. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani yangu linanizuia au linanionya nisitende dhambi, kwa sababu ni taarifa sahihi. Sasa watu wengi tupo kanisani, mimi kiasi kunazungumza na watu ambao wapo kanisani, wanafanya uovu, wanafanya uzinzi, wanafanya umalaya, wanafanya kitu cha ajabu kwa sababu ndani yao hawana neno. Laiti kama wangekuwa na neno ndani yao kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi ile sura yake ya 119 na ule mstari wake wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi tena. Maana yake neno likikaa ndani ya moyo linanizuia nisifanye dhambi. Sasa unajikuta upo kanisani unaimba, unafanya kila kitu, lakini neno la Mungu halipo ndani, halipo moyoni. Hujameza neno la Mungu, hujaliweka neno la Mungu. Kwa hiyo unajikuta unaenenda tu, unaenenda tu, unaenenda tu, kumbe moyoni hakuna kitu chochote ambacho umeweza kukiweka. Kwa hiyo zingatia sana hatua ya kwanza hii, kwamba ili moyo wako ukae sawa, unataka usitende dhambi, kwa sababu moyo ndio unakushawishi ukafanye dhambi. Moyo unakufanya unakupa madili fulani ya kwenda kufanya ujinga ujinga. Sasa ili huu moyo usikupe hizo dalili za kwenda kufanya ujinga ujinga, jaza neno la Mungu ndani yako. Unajua neno la Mungu sorry, neno la Mungu halikai ndani yenu kwa sababu nilishawahi kuzungumza siku moja nikasema hatusomi Biblia, yani hatusomi Biblia, na ndio maana neno la Mungu halipo ndani yenu, yani hatusomi Biblia. Na hiyo zamani nikasema siku moja kwamba yani tunaingia kanisani tukiwa tumebeba hii Biblia, alafu tunaporudi tunakuja tunaiweka, tukutane nao tena Jumapili. Hivi unategemea huo moyo wako utaulindaje kama hili neno unaliona kana kwamba yani ni begi ambalo hautakuwa unatembea nalo kila siku? Ukitoka Jumapili unaliweka, unakutana nalo tena Jumapili. Yaani kuna watu siku ya Jumapili asubuhi ndio wanaanza kutafuta Biblia ina vumbi, maana yake hajashika wiki nzima. Na ndio maana neno halipo ndani. Hapa naenda kuchukua somo lile la kukua kiroho. Maana yake kama umeweza kukua kiroho na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Sasa watu hatujakuwa kiroho kwa sababu neno la Kristo halijakaa ndani yetu, halitupi taarifa ya kutuonya kwamba hiki tunachokifanya kipo sahihi au hakipo sahihi. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Je, utawezaje kuulinda huo moyo? Kwa kufanya uzinzi, kwa kufanya usherati, kwa kufanya sijui tamaa za kimwili, kwa kufanya ujambazi. Utawezaje kuulinda huo moyo? Hautaweza. Moyo utaweza kuulinda kwa kuweka neno la Mungu ndani yako. Moyo utaweza kuulinda kwa kuweka maandiko, kwa kumweka Mungu, kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu akae ndani yako. Hapo ndipo utakaposhinda dhambi. Maana Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi tena. Zaburi 119 mstari wa 11, nisije nikakutenda dhambi tena. Maana yake hili neno nikiliweka ndani yangu, hili neno nikaliweka ndani yangu, maana yake sitakufanya dhambi kwa sababu linakuwa linanipa taarifa.
Sasa leo tutang'ang'ana kanisani, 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 tunang'ang'ana leo, tunaimba, tunashangilia, alafu neno halipo ndani yetu. Na ndio maana wengi wana maombi wanahitajika sana neno la Kristo likae ndani yao. Sababu huwezi tu ukatuombea tu bila kupita kwenye maandiko, hamna. Kwa neno la Mungu likae ndani kwa wingi. Pia utasoma tena katika kitabu kingine, katika kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 19. Luka sura ya 2 mstari wa 19 utasoma, lakini pia utasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura yake ya 3:16. Hapana, Wakolosai 3:16. Kwa hiyo utasoma hiyo Zaburi unayoiona imeandikwa hapo, lakini pia utasoma kitabu cha Luka 2:19, utasoma na kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wake wa 16. Kama jinsi unavyoiona zimeandikwa hapa zote, vitabu vyote vimeandikwa hapo, kwa hiyo utavipitia. Kwa sasa neno la Kristo likikaa ndani yetu, maana yake tumeweza kuepukana na vitu hivi, maana yake hatutaweza kufanya dhambi tena tena tena. Linda sana moyo wako. Utawezaje kulinda huo moyo? Moyo unalindwa kwa kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Yaani moyo umeze Biblia, moyo umeze maandiko, moyo umkaribishe Roho Mtakatifu akae ndani yake. Huyo Roho Mtakatifu awe anakuongoza, awe anauongoza moyo, hautakuja kufanya dhambi tena. Tumeshindwa kumweka Mungu, tumeshindwa kukaa sawa sawa, tunaenenda tu kama dunia inavyoenda, tunafanya dhambi kwa sababu neno la Mungu halipo ndani yetu. Linda sana moyo wako, usije ukafanya dhambi tena, au usije ukamkosea Mungu tena kwa sababu ya moyo wako. Langu jina Benjamin Mahega. Tukuza Mungu kwa nafasi na kibali hiki. Pia nikushukuru sana wewe, endelea kufuatilia. Bado tunakuja kuendelea na kipengele cha pili na cha tatu, cha nne, cha tano, sita, saba mpaka 8. Zingatia mambo 8 ya kuweza kulinda moyo wako. Mungu akubariki sana. Amen.